Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe pahali popote ulipo. Karibu sana this great evening. Yes, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na tumeingia tu kama kawaida pale pale tu kwa kipindi chetu tunachokipenda sana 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 cha Safari ya Utumishi. Karibu pahali popote ulipo, anywhere, wenye wako Kenya, wenye wako nje ya Kenya. Karibuni sana, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. I may believe ati kwamba na kwetu leo umeenda pahali kanisani ama kwenye umezoea kwa madhabahu yako na umeabudu Mungu pale na mambo imekuwa sababa. Sasa wakati huu kama sisi leo tumekuwa na service kama tatu, lakini sasa tumemalizia na hii service ya nne hapa kwa sababu natumai kwa pale mhubiri yako ni mahubiri iko, si ndio? Karibu sana pale popote ulipo. Tuko live pale kwa Autumn TV na pale kwa DJ Holiness, that is the Facebook page. Tuko live pale kwa DJ Holiness Facebook page na Autumn TV tuko live sana. And also remember our SMS number ni 0711907676, that is our SMS number. Kindly you can just talk to us via that number 0711907676. Kwa sababu najua wakati wetu umeenda kidogo, we really apologize for that. Delay kidogo ya dakika 10, lakini tulikuwa tu hapa hapa, tulikuwa tunakutayarishia mazuri. Yes, tuko tukiroganya ugugu ili tukuje tukiwa sababa. Karibu sana. But in meantime wacha tuombe ili tuanzie kipindi chetu cha Safari ya Utumishi. Karibu sana, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa uwepo wako. Umekuwa pamoja nasi na umetuwezesha mfalme amani kuwa na jioni ya leo. Asante kwa mtazamaji wetu wa All Time TV popote alipo, hata wenye wako nje ya Kenya, pale popote tu alipo, Baba mbariki. Tunapoendelea na hiki kipindi cha Safari ya Utumishi, twakuita Baba ukuwe Baba mfalme amani, chanzo chema na katikati na hata kutamatisha. Tuomba Baba kuwa pamoja nasi. Pelekana nasi pamoja mwisho tukizidi kusikia the testimony ya mtumishi wako, tuomba mfalme amani, mioyo mingi ipone, wale ambao walikuwa chini Baba wazidi kuendelea na maisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Yes, may somebody say amen where we are. Karibu sana. Sitaki kuwaeka. Najua sasa watu wamehangaika tu hivi. Wenye tu mlikuwa mnaniambia, unajua kuna watu mtumishi wanaonanga posta zikipitia tu kwa mitambo. Hey, we, si hiyo kitu mletage mbele kidogo. So kindly wakati ndio huu na wakati ukifika ndio huu. Karibu sana mchungaji.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow, Time TV. Amen. Yes.
Nimefurahi sana kuja hapa na ninaitwa Pastor Ann tu, nijiintroduce hivyo.
Amen. Yes. Awale kamera ile area. Karibu sana.
Na wasalimu nyinyi wote watu wa All Time TV. Mungu wetu awabariki na watende mema.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuwa tukipanga sana, lakini nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia jioni ya leo. Tukaweza kushare kile Mungu ameweka ndani yangu na vile Mungu aliniita na hiyo safari nimepitia. Na najua kwamba itakutia moyo na utapata nguvu za kuendelea mbele, kwa sababu ufalme ambao tumeitwa ndani yake sio ufalme wa kukufa moyo, ni ufalme wa kujitia nguvu na kuendelea mbele, kwa sababu baada ya hii tutalipwa mshahara. Bwana Yesu awabariki. Karibuni, karibuni sana.
Wow, that's a brief introduction.
Yes.
A brief one indeed.
Thank you.
Karibu sana. Unajua ushaikuwa mtangazaji by the way?
Oh my goodness, no.
The way you have told me ni kama vile tu tuna introduce hata kwa kipindi. It's very warm actually.
Ehe, we thank God.
Karibu sana mama.
Yes.
Tumefurahia siku imefikia.
Karibu.
Hawa watu wamekuulizia na pia sisi tumekuulizia hapa kwa sababu tunajua by the time umefika mahali papa hapa kwa hii madhabahu ushahubiri.
Amen. Amen.
Lakini kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kidogo. Hatutahubiri sana kwa hii side nyingine, tutahubiri sana kupitia kwa testimony.
Kwa testimony.
Yes.
We thank God.
Sasa tukiangalia vizuri nao tusiseme kidogo ni pastor, lakini sasa najua pale ushago yuko naitwa Ani.
Ndetagwo Nduta.
Ametoka wapi?
Yeah. Mimi nilizaliwa kama watoto wengine, sababu si kutoka mbinguni ati nikaanguka.
Good. Haja, unajua tunafikiria wachungaji.
Hapana.
All right.
Nilizaliwa miaka yangu mtu akitaka ataniona kando.
Aha.
Haya, lakini nilizaliwa pale Ruaka.
Hey.
Yep.
Kiambu.
Kiambu County.
Wow. Aha.
Wazazi wangu ni Mr. Gitau wa Munyui and my mother is called Chris Jerry wa Gitau. Wao ndo walinizaa. I was the eighth born in a family of 11.
Hey. We, neema ya tosha.
Itosha kabisa.
Yes.
Na so nikalelewa kama wale watoto wengine mahali pale.
Ruaka.
Nasikia tulikuwa wengi. Sasa kwetu ni pale unapanga sahani mpaka moja lazima itoke nje.
Ai.
Tell you.
Sasa jikoni ukipanga chakula cha watu wote, lazima moja iende nje.
Ah, yeah.
Lakini tukakuwa vizuri. Na namshukuru Mungu ya kwamba wazazi wetu walitupeleka kanisani. Tulikuwa wa Anglican. So lakini mimi sikusoma sana Anglican Church, cause mimi hata dhabihu ambayo naweza sema nilifanyiwa ya Anglican ni kubatizwa tu. Ndio wakati mama yangu alikuwa anafanya harusi. So najiona kwa picha.
Yeah. Ehe.
Lakini kama dada yangu aliyo nyuma yangu, yeye aliwekelewa mpaka mikono.
Ehe.
Sasa si kila kanisa iko na mambo yao.
Aha.
So tukaendelea. So nikalelewa kama watoto wengine, nikasoma nikamaliza. Niliokoka nikiwa na miaka 14.
Ah?
Yes.
Hey, I think sasa tumeanzia kuingia kwa safari sasa yenyewe.
Hey, 14 years.
14 years. Bado ulikuwa kwa Anglican ama?
Sikuwa sasa kwa Anglican. What happened?
Okay.
Huko nilikuwa nikienda ku, okay, naenda ku ile classes. So nikafunzwa, nimekataa shetani na mambo yake yote, tunajua tulikuwa tunafunzwa.
Yes. Ategithimo. Yes.
Sasa nilikuwa nasema hiyo ndara kasete na mwira make mothe na nguthitari na bata na mwako wa thĩ ĩno.
Yeah. Yeah. Oh yes.
Rĩu hiyo tulisema tukafunzwa Apostles Creed, njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ.
Yeah.
So hizo zote tulikuwa tunasema.
Yes.
Lakini mimi sijui kwa nini sikuwahi fanyiwa hiyo ilikuwa unasalimiwa na elders, so ni process. So unabatizwa na maji, unasalimiwa na elders, unaendelea hivyo, unawekelewa mikono sasa na bishop.
Okay.
Sasa ni kama umeingia katika church system sasa. Unaweza kula meza ya Bwana hivyo.
Oh.
So lakini dada yangu aliyo nyuma yangu amefanyiwa hizo zote. Sasa ndugu yangu alikuwa ameokoka. Hii kiokoko kizuri ya Pentecost.
Ya kiroho.
So nilikuwa napendezwa na vile wanakuja nyumbani ya mama yangu, wanasifu Mungu na ile drum.
Ehe.
So mimi nikatamani, nikasema ai, na mimi ni kama naitwa huko. Sababu okay, kama saa hii ninaweza sema Anglican Church wame advance, wako na mpaka praise and worship, wanacheza na instrument, wako na hizo zote, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. So wakati wa kuku wa kitu kama ile. So mimi nikaona ni kama sioni space yangu, juu mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Naye my brother siku moja akaniambia, twende kanisa yetu, kanisa yetu ni mzuri. So siku moja nikatembelea ile kanisa na nikapendezwa na vile walikuwa wanamuimbia Mungu and everything. So nikaingia. So kuokoka kwangu, niliokoka Uhuru Park kwa crusade ya Mam Teresia Wairimu, mchungaji.
Wow. Ah. Na sijui kwa nini wachungaji wengi tunasikia wamekuja hapa wali hapo hapo tu.
Hapo hapo.
Yeah.
So mimi my brother aliniita, tukaenda na yeye crusade. Ilikuwa Uhuru Park, ilikuwa imejaa. Mimi siku hiyo nikasikia kitu inaniambia kama hautaokoka leo utakufa.
Yeah, at the age of 14.
At an age of 14.
Na uko na himizo.
Hey. Kitu inaniambia usipokoka leo unakufa. Usipokoka leo unakufa.
Aha.
Nikasema mimi sitaki kufa kama sijaokoka. Sasa kwetu kwa mama yangu nimeona watu, sijui my brother alikuwa ameokoka, nimeona watu wanakuja kwa mama yangu, wanaomba na ndimi, wanafanya nini. So ni kama ile mbegu ilikuwa inamea ndani yangu. So nikaenda nikaingia kwa wakati wote akoliitwa, nikaenda mpaka hapo chini.
Ah.
Hapo nakumbukaga mama alikuwa pale, alikuwa analia, tulikuwa tunatiana moyo. Sasa akilia sana na mimi naongeza kulia.
Aya. Oh, mnachocheana tu, kuni za moto zinazidi kuwa okay.
Hey, sasa kulia ni ile Mungu umenihurumia, unanipenda. So what happened?
My God. Aha.
Sasa unaona Uhuru Park vile imekaa iko slanted hivi.
Kamlima fulani.
Hey, so pale chini tunakumbuka kulikuwa na dais. So tukiokoka tulikuwa tunapelekwa hapo nyuma.
Yeah.
Tukaambiwa tuandike majina kama ile ministry zingine zote, tuandike majina na contact.
Aha.
Sasa mimi vile nilisimama hapa, nikaangalia uwanja, nikaona vile watu wako, nikaona watu wakitoka sitaweza kutrace my brother, na mimi sijui Nairobi.
Ehe. Aya.
Juu hata sina fare.
Ehe.
So mimi sikuwaandikia majina, hata sijui niliwaandikia nini, juu hawakunipatia barua na walikuwa wamesema watatutumia barua. So mimi sikuwaipokea barua yao, lakini uzuri nilikimbia na Yesu wangu.
Aha. Oh yes. Oh yes.
So nilimaliza nikaenda mbio, nikarudi kwa my brother. Sasa tukaenda nyumbani.
Aha.
Sasa wakati huu ulikuwa kama umeokoka lazima ushuhudie.
I like this.
Honokio ni wĩira.
I like this.
Lazima ushuhudie.
Yes.
So the following day, na kwa sababu haukuwa unaficha, Ati nimeokoka kwa moyo, ndihonokete ngoro.
Eh. Eh.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa ulikuwa lazima uconfess.
Lazima unene. Oh my goodness.
Na ukikutana na watu 10 utaconfess 10 times.
Kwa kila mtu sasa.
Oh yeah, at that time.
At that time.
So what happened the following day, kukakuwa kijana mmoja alikuwa amekuja, alikuwa mwanarika, lakini alikuwa older than me, alikuwa age ya my sister.
Mm. Mm.
So akakuja kwetu nyumbani, akaniambia, "Bwana ni agocwo.
Mm.
Eh, uliokoka?" Nikamwambia niliokoka, lakini nika avoid hii ya testimony sababu sina material. Sasa kuokoka.
Na huko nataka kukopi.
Ah, sasa unajua kuokoka ile mtu alikuwa anasema ati nimeokoka na Mungu amenitoa mahali mama yangu angenitoa.
Mhm. Yeah. Ya mwaka fulani.
Nĩandutĩte mũtũrĩre-inĩ wa mehia handũ itangĩturwo nĩ mami kana hiyo wĩra ũcio.
Yes. Mhm.
Sasa nikasikia mimi sitaki kutoa hiyo ushuhuda kama huo, ningependa ushuhuda ambao uko wina nyama, uko na nyama kiasi.
Good. Mhm.
So hiyo siku nikavedi tu hivi, lakini tukakutana jioni. Hiyo ushuhuda niliitoa.
Aya, ulikuwa umeihepa mchana mchana, jioni shapata.
E, jioni tukakutana, so lazima ningetoa niseme bado nimeokoka.
Aha.
Na ulikuwa ukikutana na mtu lazima urudie hiyo ushuhuda.
Mhm. Mhm.
Hata tukikutana na wewe hapa, tukutane tena jioni, nitakwambia nimeshinda vizuri, nimeshinda kama nimeokoka na Bwana amenilinda.
So it was a continuation. Borake mmepatana.
Lazima ungeshuhudia.
Hey, siku hizi. Oh yeah, okay.
Ni hai hai. Amen, amen.
Amen, amen.
Mungu atusaidie.
Yeah. I tell you.
So nikaendelea hivyo.
Aha. Okay.
So nilipookoka nikamaliza. Sasa bado si niko mtoto mdogo, lakini hii tamanio ya kuingia katika kumsifu Bwana ilinivutia sana.
Mm. Mhm.
So nikaingia kanisa inaitwa Ambassadors for Christ Fellowship.
Mhm.
Back then ilikuwa inaitwa Kanitha wa Mwathi.
Ehe. Oh, okay. Aha.
So nikaingia lile kanisa. Space yangu yenye niliona ninaweza fit ni kwa kwaya.
Mhm. Eh.
So nakumbuka kuna dada alinivutia vizuri sana kwa sababu alikuwa anaimba, akanivutia, akanivutia.
Mm. Mhm.
So hiyo church tulikuwa ukitaka kuingia kwa kwaya unaandika barua, una apply.
Eh,
Oh yeah, it was as serious as that.
I think hapo ni pazuri wewe.
Yeah.
Ehe.
Ulikuwa una apply, sasa tuka apply, nika apply, nikasema niko na tamanio, ningependa kuwa join.
Mhm. Sasa ukiapply ina approviwa mbele.
Sasa unatuma barua unapeana. So okay, vile hatukuwa tunatuma post office, ulikuwa una time mtu mmoja wa kwaya na hapa umeaddress to the chairman.
Mhm. Oh,
So barua ikaenda kwa chairman.
okay.
Ilipoenda kwa chairman
Mhm.
nikaitwa.
Mhm.
Sasa tukaitwa tukiwa wengi.
Mhm. Na mlikuwa mmeapply sasa.
So hiyo ilikuwa interview, inakaa hapa, panel iko pale, inakuuliza maswali.
Okay. Aha.
He, unajisema, ulijuaje uko na kipawa cha uimbaji?
Aha.
Nikaelezea.
Mhm.
Umevutiwa na nini? Nikaelezea.
Ehe.
Sasa nikaambiwa ni imba wimbo moja, nikaimba. Kaambiwa una sauti yako ni gani?
Mhm.
Nikasema mimi najua naimba alto.
Ah, ni mzuri.
So nikawaimbia.
Ulikuwa unajua kuna outro. Hiyo tu unajua.
I know. So nikawaambia kuna naimbanga alto, so nikawaimbia.
Aha.
So baadaye nikaambiwa nigoje kama nimequalify.
Mhm. Ah.
So they called me later wakaniambia nimequalify, so nikajoin choir. So ile passion ya kuimba ilinivutia sana kumtumikia Mungu, sababu nilikuwa nasikia niko fulfilled.
Mhm. Aha. Ah.
Unajua when you're serving katika position yako, even the grace flows.
Good.
Kuna ile neema ina flow vizuri.
Aha.
So nikawa mahali pale katika lile kanisa at that early age, nikapenda Mungu, nikapenda maombi.
Bado at this age ulikuwa mdogo bado.
Ehe.
Aha.
So sasa nimejoin, nikaendelea, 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 nikaendelea.
Good.
When I was 19 years.
Aha.
Okay, I didn't do much nikiwa mwanarika, lakini ile naweza sema nilikuwa napenda Mungu.
Okay. Mhm.
Na ile naweza sema sana ni uimbaji.
Ah.
Nikawa naimba pale, baadaye nikaanza kupewa kuhubiri fellowship. Nasikia hii kitu ni ngumu.
Aha. Aha.
Na Mungu alikuwa akininenea, by the way, alikuwa akininenea. Kama ningeenda fellowship niambie nitahubiri, sikutaka mtu aniambie.
Mhm.
Sababu saa hiyo hakukuwa na simu. So ulikuwa unangojewa kwa fellowship.
Of God.
Sometimes ilikuwa off guard, lakini mostly tulikuwa tunapewa barua. So unaambiwa siku fulani utahubiri kwa hii fellowship.
Oh. All right. Aha.
So kabla nipewe hiyo barua, Mungu alikuwa ameniambia. Nilikuwa Mungu kuna vile alikuwa ameniquicken, utapewa barua ya kuhubiri. So kuna ile preparation ya Mungu ndani yangu.
Aya,
Lakini bado hata sijui kama nimeitwa.
hebu kidogo tu. Hebu turudi, mchungaji, nikate kidogo tu. Umeingia kwa kwaya.
So by the time you are still cultivating kwa salvation yako, wewe tu unatumikia tu, sitaki kuita hivyo ni bribery na wewe hujui kwenye unatokezea, wewe tunasikia tu uko na himizo ya kufanya kitu fulani.
Naendelea sana sana uimbaji it really fulfills my heart.
Aha. Aha.
Nasikia kama that is, hata kama nafanya hizi zingine, kuna mtu mmoja alitufunza about manifesting your glory.
Yes. Mhm. Mhm.
Kumanifest your glory ni kumanifest kile kiko ndani yako.
Mhm. Mhm.
Mungu amenipea vipawa nyingi, lakini kuna ile ina shine sana, na wewe ukiifanya unafanya kwa na passion, na passion.
Mhm. Ah.
Lakini mimi naweza sema wholesomely, kumtumikia Mungu, it is my passion.
Mm.
Mimi napenda Mungu, napenda kumtumikia.
Ah. Wow. Wow. Sasa umekuja sasa umetufikisha mpaka pale umesema sasa ukaanzia sasa kuaminiwa kuhubiri. Najua sasa najua nowadays sasa
Nilihubiri nikiwa mwanarika, lakini nilikuwa natoroka
wakira niki umetoroka kwani tena kwa sababu na I think mwenye kukuaminia kuhubiri ni mchungaji.
mchungaji. Alafu baadaye nikaendelea nikiwa 19 years nakumbuka, I was not yet 20, nilipewa barua.
Mm. Mhm.
Hata hiyo barua nimeitresha mpaka siku ya leo, kwa sababu iliandikwa ati tumekuangalia na tumekuchagua wewe ni deaconess.
Oh my. Hallelujah. That letter must be laminated even today. Mm-hmm.
Sasa na mwenye tumepewa na yeye rune kuna na itora kuangalia nao sasa hiyo area yetu ya Ruaka Kasharage.
Yeah. Yes. Aha.
Sasa mwenye tulipewa na yeye alikuwa kama baba yangu.
Yes. Aha.
He was like my father.
Aya.
Yani alikuwa na daughter my age mate. Na niye tumepewa kuangalia.
Na sasa aya, mmepewa dokta moja na mtu mwenye hata hajakukaribia kimiaka. Unajua, the reason behind nimekurudisha hapo ni kwa sababu sijaielewa sana. I think hapo tutasaidia hapa na mtazamaji wetu wa Oten TV. Sijui ni kuchelewa kujua chenye kiko ndani yetu ama inakuwa namna gani unakuja kupata mtu mwingine anaingia kwa kazi ya ministry akiwa kama venye umetuelezea ameenda enda. Hebu turudishe tu hapo nyuma kidogo. Sasa tunafaa kufanya namna gani? Kwa sababu sometimes tunaona hii kitu ningefanya nikiwa mdogo. Sasa wakati kama huyo mzee venye mliingia hapo, shida inakuanga wapi? Hebu tukurudishe hapo.
Mi naweza sema ni Mungu tu atupatie watu ambao wataweza kuelewa.
Aha.
Sababu wale watu, ule mchungaji sijui alipima na nini.
Yeah. Okay.
Sababu kuna wengine hata nilipata hapo hawakuchaguliwa. Sasa what happened, nilipoitwa nilitetesha Mungu sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini unanidharau hivyo? Niliona kazi ya Mungu ni Mungu anipendi.
Kwa nini tena?
Kwa sababu mimi nilikuwa najua huduma ni kupigwa. Mimi sitaki kupigwa.
Okay,
Sitaki challenges.
before that ulikuwa wewe ushaipitia any kind of the challenge in the ministry?
Hapana, si ni kuangalia tu, unaangalia mtu. Okay, I think ilikuwa I do sijui ilikuwa imetoka wapi, lakini nilikuwa naona kama wahubiri hawana marafiki.
Aha.
Ya pili, wanasemwa sana, wanapigwa sana.
Mhm. Mhm.
So mimi sikuwa nataka hiyo, nilikuwa naambia Mungu na kupromise nitakaa na utakatifu, nitakaa vizuri, unipatie uzima wa milele, lakini mimi sitaki kuhudumu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ni kama una resist kile kiko ndani yako.
Mhm. Kuna mchungaji tulikuwa naye hapa siku ingine hapa na akatuambia something closer to that. Yeye alikuwa anaogopa sana asiingie pale. Yeye alikuwa anasema shida yake ilikuwa kukasirika haraka. Na hakuwa anataka aingie pale akwazwe afanye kitu yenye mtu kwa neema ya Mungu. Yaani alikuwa anaona tu nikia pale tutakwazana, yani tutapigana. Ndipo hiyo kitu ni okay.
Inalingana na vile umeelelewa katika. Nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo tuko na watumishi ambao wanatusaidia,
Yes. Mm. Perfect. Mm.
ambao wanatusaidia
Mm.
hata kuchochea kile kiko ndani yetu.
Sure.
Na sisemi wachungaji wale hawakuchochea, walichochea, walitufunza vizuri, walituweka msingi mzuri wa neno, wa the fear of the Lord kulingana na hiyo wakati.
Mm. Kulingana na hiyo wakati. Mm. Mm.
So wakati nimeitwa, sasa hiyo barua ulikuwa unapewa, alafu unakaa 6 months.
Mhm.
Sasa ujiombe nao wakuombe. Then after 6 months utakuwa presented kwa kanisa.
Mm.
Sasa hiyo area wataambiwa, this is you, these are your leaders, and ndio viongozi wenu. So katika hiyo
Mhm.
sasa hiyo 6 months nilikuwa natetesha Mungu sana. Namuuliza Mungu.
Baada wewe ujiombe na umeomba mjiombe.
Okay, naomba, lakini Kuna kitu naambia niombe, lakini kuna ingine inanitetesha sababu naambia Mungu, nimekuta fulani hapa, kwa nini haukumuita?
Ehe.
Naambia Mungu hivyo. Na fulani si nilimpata yuko kanisani.
Aha, okay. Mm.
So mimi sikuwa na ile ujuzi ama hekima ya kuelewa Mungu ndiye huchagua.
Mm. Mhm.
'Cause unaona mimi sasa naona huyo mwingine angeitwa.
Mm. Sio wewe ungekuwa.
Na nafikiria ati ni vile walikuja church mapema, hata sometimes naanza kujipiga, kujilaumu, ni kiberebere yangu. Kwa nini nilianza kuongoza nyimbo, si ningeenda nikae kama wengine?
Aha. Aha.
Lakini siku ile tulienda, sasa nasema hivi lakini sina uwezo wa kuweza kwenda kusema I don't want it.
Aha.
So wakati tulikuwa presented kwa kanisa, nakumbuka tulikuwa tunaombea kila mtu na wazee wa kanisa na wachungaji.
Mm.
Mimi wakati time yangu ilifika, Mungu alinenea na prophecy na akaniambia ameniita.
Mm.
Sasa hiyo hata sijui mwito ni nini.
Mhm.
Ati ameniita. Mpaka namuuliza Mungu, yaani unaita watu kama mimi?
Oi.
Yaani Mungu umeangalia watu wa kuita umeona mimi. Mimi naweza niita.
Lakini ni hekima tu haikuwa.
Haikuwa hekima.
I get it.
Nilichukua wakati wa hata Mungu by the way aliniambia ni tubu na nikachukua time ya kumwambia Bwana nisamehe.
Yeah. Mhm.
Sasa kutoka siku hiyo tukawa tunakaa na wachungaji kupanga mambo.
Aha. Mhm.
Panga mambo ya kanisa.
Eh.
So after some time nikafanyika church elder. So baadaye nikawa nimepatwa hapo na kijana anaitwa Mr. Thuo.
Ah, we are coming there. Yes.
So Mr. Thuo akanioa.
Ehe.
So si ameniona hapo nikihudumu.
Aha.
Hata leo nilikuwa nafikiria nikiwa kanisani, unajua Mungu wetu ni equity, anaitwa Muiganania.
Aha. Kwa kila kitu. Mm.
Mungu anakupatianga partner mwenye kama utamtafuta.
Mhm.
Sababu mimi naangalia mambo yangu ya ministry naona maybe kama sikupewa yeye ningepewa mwingine, ministry ingekuwa ngumu.
Mm.
My husband has really encouraged me to push on.
Wow, congratulations, Mr. Thuo, wherever you are. Wow, congratulations.
Najua anatuwatch.
Mm.
Ile kuni encourage, kuniambia move on, you can make it.
Aha. Aha.
Alafu hajapinga kile Mungu ameweka ndani yangu.
Ah. Yeye tu alikuwa anachochea tu.
Sasa unajua ameoa mtu ambaye bado kanisani nilikuwa naongoza ibada, naimbisha.
Mm.
Sasa vile tumemaliza nimeingia kwa nikachaguliwa church elder immediately, nimeolewa kwake.
Mhm.
Amenioa nika kuwa church elder sasa.
Aha.
Sasa nimepanda pia.
Mhm.
Lakini after some time nikatorokea huduma.
Level level. Hai. Sasa wewe unajua I'm trying to angalia your life venye umeileta. Hakuna pale nasikia unarudi chini. Unaona tu kama unaenda. Unaenda tu kama unaenda.
By the grace of God, by the grace of God.
Lakini kuna pale ni kama huku unajielewa sana.
Hapo sikuwa niwajielewa.
Eh.
Sasa ndio hapo nikapanda,
Mhm. Nikakwenda sasa.
sasa hapo nikakosa, nikaondoka siku sasa tunakaa na wachungaji kupanga mambo. Lakini ministry nilikuwa nafanya kanisani, kuimbisha, kuongoza maombi, nini hivyo.
Aha.
So bado ninaendelea.
Mhm.
Bado ninaendelea.
Mm.
So baadaye ndio nikaimba nyimbo zangu nikatoa. So sasa nimeweza kujulikana.
Mm.
So nikaanza kuitwa makanisani mengine kwenda kuhudumu, wataniita pastor.
Mhm.
Sasa hiyo hata mimi si pastor.
Hii. Watu wa Mungu wanaonaga mbali. Walianzia kuona kitabu.
Kabisa.
Wow.
So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo.
Aha. Aha.
So mpaka niseme 20, Mungu ananiambia mara nyingi, by the way ameniita.
Mm.
Na ananiambia nimekuita.
Mhm.
Kama wakati nilitoa nyimbo zangu, that was nilianza kutengeneza 27 nikatoa 208.
Mm. Mhm.
Tukaanza kuwa tuko na maombi. Mwenye alinimenta katika music, wacha nisimtaje juu Mungu alimpumzisha.
Mm. Niko alipata. Mhm.
Kuna maombi walikuwa wamepanga ya waimbaji. So nikajipata katika ile maombi.
Mhm.
So saa hiyo mimi niko na ile nikiimba wimbo itakuwa hit.
Aha. Eh.
So vile tulienda kuomba, mtumishi mmoja wa Mungu akanena, akaniambia Mungu ananiambia wewe uko na anointing ya kupreach.
Na unataka tu kuingia kuimbaji.
Nikasema hapana. Akisema ya uimbaji.
And I don't know why Mungu anajioneanga mambo mengi ama anasikianga mambo mengi sana. Sisi tunataka kwenda venye tunataka. Aha. Alright.
Unajua Mungu hata kuambia kile unataka.
Aha. Yeye ni chenye yeye mwenyewe amepanga.
Anakuambia kile amekufanya.
I like that. I think ni mzuri turudie vizuri. Mungu hatakwambia chenye wewe unataka.
Atakuita kile amekufanya.
Wow.
That's unapata anapata Gideon, Judges chapter 6.
Yes.
Anamwambia you are a mighty man of valor.
Wow.
Wewe ni mtu ni shujaa. Lakini Gideoni amejificha kwa mapango. Na unaona that's why amepewa hiyo neno na Mungu, lakini unaona ni kama haelewi. Anauliza malaika, malaika, wapi yale matendo Mungu alikuwa anasema? Amestuka. Sababu anajiuliza shujaa ako pangoni. Lakini ile neno la Mungu kumujia, sababu sauti ya Mungu kama vile Biblia inasema katika Zaburi 29 inavujavuja mierezi ya Lebanoni. Sauti ya Mungu imejawa na nguvu na adhama. Sauti ya Mungu inazalisha ayala. Sauti ya Mungu huwa inazalisha kile kiko ndani yetu.
Aha. Aha. All right. Aha.
Sababu hiyo sauti inapomkujia inabadilisha mtu muoga, inamfanya shujaa.
Aha.
It calls what is in you. It calls what the Lord called you to do.
Ah.
And that's why usitake watu sana wenye wanakupampa.
Ah.
Taka wale wanakuchallenge, sababu wanakoroga kile kiko ndani.
Ah, okay. I like this. I like this. I like this. You can hear that, my viewers, wherever you are. Usipende sana pale. Wewe angalia pia pale unatolewa pumzi kidogo.
Ya, ndio unakorogwa kile kiko ndani.
Ah, wow, that's great.
Sababu malaika angekuja amwambie, we usijali, ndukamake we, usijali.
Aha. Yes.
Lakini anamuita exactly because the Lord calls us. He calls what is in us.
Wow.
Inafanyika uhai. So Mungu ananiambia, hataki, mimi nataka aniambie ni mwimbaji.
Yes.
Lakini Mungu ananiambia hapana.
Wewe kuwa mtumishi.
Haya, baadaye tukaenda mahali mtumishi mwingine akasema, kaambiwa huyu anaitwa Ann Thuo ni mwimbaji. Akasema she looks more of a preacher than a singer.
It was revealing itself, whatever was inside you.
So ndio nikaenda mahali nikasema mimi nikisikia kitu mara mbili huwa na kuwa quickened.
Aha.
And I was quickened to go and pray. So mimi nikaenda nikaomba.
Aha. Sasa
Ndio Mungu akaanza kunifunulia na kunionyesha mambo makubwa. So that's my journey. Na bado sijafika, naendelea.
Aha. Kuna mtu ako pale. Kuna kitu moja tu watu hawaja discover, na I'm sorry to cut you short kidogo. Kuna mtu ako pale anashindwa sasa. Sisi tunakaa tu hivi unajua kuna mtu hiyo ndege ujia. Mimi niko sababu nita preach sasa, nasikia pale nimefika, hata nimeiva neno kuliko mchungaji wangu au mtu sisu, sababu hizo ni vitu tu hata mimi wenyewe mmejionea. By the time unasikia tu wewe unaambia kitu, unasikia unasema, unasikia watu wamekwambia kitu mara moja mara ya pili, wewe unajiita kwa mkutano ya maombi. Sasa pale, acha nikuulizie tu hapo, najua tuko karibu kwenda break kidogo. Hapa ili you discover the kind of the call that you have, ili you discover the kind of the call that you have, ama unafaa kufanya namna gani in order for you ujue wewe mtu wako ni mgani, umeitiwa laini gani, and how are you supposed to pray? I think that one tutajibu after tukirudi break. Lakini before nisahau, niko na salamu za Pastor Ng'ang'a. Unamuelewa vizuri Pastor Ng'ang'a?
Pastor Ng'ang'a namuelewa.
Yes, kuna mtu ako pale alikuwa ameniuliza vizuri sana. Alikuwa na support venye ulikuwa umesema. Oh, so sio lazima ati ikue ati wewe ulienda kwa hiyo kanisa, ikuwe ati wenye ulipata ndio wataitwa mbele yako. God can use anyone. Ndio tumeambiwa hapa na mtumishi ya Pastor Ann Thuo.
Na niongeze hapo. Hii ufalme iko na neema ya overtaking.
Yes. Aha.
Biblia inasema ya kwamba Hebrews, ya kwamba yule atakuja kwa Mungu, that is should be Hebrews chapter 11 verse 4. Yule atakuja kwa Mungu lazima ajue Mungu yuko, and he is the rewarder of those who diligently seek him.
Amen.
So sometimes when you seek the Lord more, you'll be rewarded.
Aha. Oh, digging deeper. Kuna results.
Yes.
Nasikia mwelekezi wangu akiniambia tuende break.
Amen.
Haya, Mary Lincoln asante sana, ameniambia nikusalimie. They are watching us. Tunarudi, tunarejea mtazamaji wetu wa Otam TV. Wacha kwanza tukunywe kikombe tu ya maji kidogo, tuende kwa break kidogo. Tusikize wimbo wake mzuri sana ya Pastor Ann Thuo. Ni mwimbaji pia, despite kuwa yeye ni mtumishi ama ni pastor, ni mwimbaji, ni pastor mwimbaji. Tunarejea.
Oh, Mungu wa kweli,
Yes, welcome back. Welcome back our viewers pale popote ulipo, karibu sana. Welcome back. Oh wow, following up that is Pastor Kingori. God bless you so much, Pastor Kingori. Yes, hallelujah. Watching from Hurlingham. Pastor Ngash ako pamoja na sisi. Mabi Pastor Ann Thuo tubariki sana. Anaitwa Pastor Sami ama Furaha iko, tunamtaka Furaha iko hapa CFM Dono.
Oh, wow.
Yes, anasema Furaha iko.
Furaha iko. Oh, wow.
Hiyo ndio slogan yake ya kuchangamsha watu vizuri na tunafurahia.
Okay.
Kafara all the way from I think these are Umoja 3 anasema All Time TV tune sana. Asalimia mgeni wetu kwa pamoja sana. Stanley Wachira all the way from Murata Butchery Shamata. Hiyo ni Nyahururu. Hi DJ tuned and watching here at Gitaro. Salimikeni sana pamoja na Pastor Ann Thuo. Barikiweni sana. Awe naitwa I think Nancy. That's Nancy. Mapesa well tuned All Time TV. Wow, thank you very much, my brother. Praise God, DJ Unit, Pastor and Pastor Ann Thuo. John Gitai watching from Pipeline and I'm encouraged and being blessed. Wow, wana amazing choir nyinyi wote wenye mmeungana kwa Miriam. Nimewasalimia sana. Thank you very much. Asante sana Miriam Juguna, akina Amos, nyinyi wote ni watu wa maana sana sana. May God do you good and elevate you too. Winnie from Umoja 2, nakuona sana kwa pamoja na sisi. Haya, ana naitaka kama wewe Rosemary, Rose Queen Jeru all the way from Pipeline. Unasema kwa pamoja na sisi sana. Thank you very much. God bless you so much. Michael, oh, praise God, a servant of God, Reverend Ann Thuo, and Michael and my wife Susan and daughter Gloria, they are watching us. Wow, and they are blessed. Enjoy watching us, Beatrice from watching from Nakuru. Mko wengi yeah. Nitazisoma zote tu zenye nitaweza na Mungu atawabariki. Kumbuka tuko live pale kwa All Time TV KE pale kwa Facebook page na pia pale kwa DJ Holiness. We are live, we are live. We are sharing this in order for us to encourage more. Sio unasikia vizuri. Sio unazidi kuencouragewa. Then kimbia pale kwa Facebook. Share, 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 share to many as many as many as you can. Na nakwambiaga venye tunafanyanga hivyo ni kuhubiri pia, unakuwa unahubiri na ukihubiri hivyo pia taji yako mbinguni kuna pale tu unarebesha tu pale. So kindly let's tukimbia pale na mambo itakuwa sababu. Tulikuwa tumekwamia pale kwa swali ya tulikuwa tumemuuliza ni nini mtu anafaa kufanya ama mtu anafaa kuomba namna gani ama no kujicommit namna gani kwa sababu ya mwito, kwa sababu of late you have discovered new pastors, allow me to say so. Sasa juu mimi nitasimama kwa ofisi yangu kama MC na DJ, hiyo sitahukumu ama sitasema mambo anything concerning it, kwa sababu mtu anaongea kwa ile level wako. Sasa hii mambo ya kujua mwito, mtu anaweza discover aje hii ndio mwito yangu, and how are you supposed to pray about it?
Yeah.
Yes.
Mwito naweza sema ya kwamba uki join dot utaona kuna kitu Mungu alikuwa ameweka ndani yako. Nisema kama mimi especially huo kusimama mbele ya watu sasa hivi vile nasimama, mimi nakumbuka kwetu hapo Ruaka kulikuwa na shamba la kahawa.
Okay.
Alafu shamba yetu iko kinda slopey, ni slopey kidogo. So nilikuwa nasimama kwa kamti kingine hapo ilikuwa ya avocado. Na sijui kwa nini nilikuwa napenda kusimama hapo. Sijui nilikuwa naona kama kahawa ni wanadamu. Na ningesimama pale naimba kama yani ni kama niko mbele ya watu.
Yeah. Hii.
Na niko mtoto mdogo. So hata nikiwa mwanarika by the way nilikuwa nafanya hivyo. So naweza sema ya kwamba kuna vile nikiangalia hivi naona Mungu alikuwa ananitayarisha. Kuna mwingine nilisikia akisema ya kwamba alikuwa anaombea mahindi, anaziambia touch, receive.
By the way, Pastor Daniel, Reverend Daniel Gitari, wakuwa na sister yake walikuwa wanahubiria mahindi, sijui wanafanya mazishi ya mbwa, all those things.
Alifanya hivyo. Kwa sababu kuna kitu lakini ni vile hajui kama kiko. Kuna vile the spirit man anakorogeka.
Oh. Yes. Aha.
Ni vile hauelewi. Mimi kitu kingine naweza sema kitatusaidia ni kuwa na ule ufahamu.
Aha.
Ule ufahamu unatusaidia. Kwa sababu hata Yesu alisema ya kwamba wakati alikuwa anapeana mfano wa zile mbegu zilianguka, alisema ile mbegu ilianguka katika mchanga wenye rutuba ni yule mtu akipokea neno la Mungu anakuwa na understanding, anakuwa na ufahamu. So kule ule ufahamu ni wa muhimu sana kuelewa Bwana amekuita.
Aha. Aha.
Sasa ndio uanze kutafuta Mungu, ujue mwito wako umefika wapi.
Aha.
Okay, unaweza kuwa hautajua umefika wapi.
Kwa sababu nimekuja kuona ya kwamba Mungu huwa ameweka vipawa kubwa ndani yetu. Wakati unaendelea unatoa moja, unasema haya, hata ilikuwa ndani yangu, hata ilikuwa ndani yangu. Ukiendelea kubariki watu wa Mungu. Mimi kitu jamani ni kupata ufahamu ya kwamba umeitwa, ndio uchukue hatua ya imani ya kuweza kulipa gharama ama kutafuta Mungu concerning what you have called. And then na wewe uchukue nguvu zako yani uelekeze katika ile njia unasikia Mungu anakuelekeza.
Oh, kumbe maombi ni kitu ya kwanza pale.
Ha? Prayers.
Okay.
Na sio maombi peke yake, ni prayers and fasting.
Hey. Na wengi venye siku hizi zaidi hiyo ya kuchoka fasting imekuwa shida.
Hapana.
Okay.
Maombi lazima yaambatane na kufunga. Ndio nguvu za Mungu, yani uelewe what fasting does, huwa inatubadilisha sisi. Inatu humble, ina deal na flesh.
Okay.
Ndio the spirit man ainuke aweze kuelewa kile Mungu anafanya. Cha pili, ukijua kile kiko ndani yako, kuna vile utaambia Mungu akualign na mapenzi yake na the will of God. Kwa sababu kila mtu akifunction katika ofisi yake, kuna grace ambayo ina flow. Hakutakuwa na confusion. Kama ya Gideoni, turudi kwa Gideoni. Napendanga kuangalia maisha ya Gideoni.
Yes.
Kwa sababu utaweza kuwa confused. He was a confused man. Ako katika wine press, lakini ana thresh the wheat. So huyo ni mtu confused.
Hey. Na nasikia ile mto mpaka natambulikana ile mto iko ndani yake ni mtu mkubwa.
Hata ajui.
Hajielewi.
And that's why Mungu ametupatia watumishi wake.
Okay.
Hakuna mtu atajiita usiku ati amuke aseme, hey, nasikia ninaweza fanya nini nini.
Aha.
Hapana.
Na si wako mchungaji.
Hey. Haiendangi hivyo.
I think tukiendelea before tumalizie tutusaidia how we can discover.
Tutaendelea haiendangi hivyo. Lakini it's simple. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na watu wengi ambao watafanya mambo, lakini akasema ya kwamba mtawajua na matunda.
Oh, okay. Results matters.
Result matters.
Okay.
And also kitu inaitwa test of time.
Oh, okay.
Test of time. Mtu hata jifake milele.
Haya.
Hata fake milele.
Sasa hapo sasa sisi washirika tumekusikiza kwa sababu hapo okay, there's some washirika si kupenda kwao, they are being driven up and down blindly kwa sababu hawaelewi.
Eh.
I think ni mzuri tunasikiza hii maneno kama venye mtumishi anatuambia. So hakuna vile tu ati unaweza fake mpaka sasa mpaka Yesu.
Hapana. Unakumbuka kuna story inapeangwa ya sungura. Ati waliitwa wanyama wote ambao wako na horns. Sasa yeye akaweka za matope.
Yeah.
Tunajua sungura hana horns. Lakini inasemekana yenye alienda jua iliwaka.
Aha, kabisa.
So niseme jua itawaka one of these fine days. Na jua itawaka. Na jua huwa inawaka katika ministry.
Nikubalisha nikuulize hii swali. It's have come in my mind. Sasa wale washirika they've been driven out blindly. Ama pia sisi washirika tunafaa kuomba in order for us to understand the right church, the right pastor. Kuna mtu tu innocently hawako kwenye ile madhabahu yenye inafaa.
Yeah.
Sasa sisi washirika tunafaa kufanya namna gani on our side?
Tunafaa kufanya hivi. Biblia inasema ya kwamba tumepewa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, he is a witness. Ni mshahidi. Unaona, ukikuwa connected na Holy Spirit, mtu ambaye sio wa Mungu haufai kuambiwa.
Okay.
Roho Mtakatifu ana witness. Kitu cha Mungu kikisemwa, Roho wa Mungu anakuambia hiyo ni yangu. Kitu ambacho kisicho cha Mungu kikisemwa, kuna vile Roho wa Mungu atakuquicken if wewe ni rafiki wa Roho Mtakatifu. Na kanisa ni vizuri turudie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba he is the spirit of truth. Yeye anaongeanga ukweli. Roho wa Mungu hamwezi sengenyana na yeye. Na hawezi sema uongo. Kama mtu sio wake, Roho anasema wazi wazi, huyo sio wangu.
And now kwani watu hawana hiyo nini? Okay, because I believe wenye wanaeka ama wenye wanaamuka wanakuwa mapasta in a way that they understand uzuri na ubaya. Hawaelewi ama hakuna kitu imekuja in their mind to discover that kuna siku itakuja.
Inakuanga hivi.
We are in this, inaweza sema hivi, we are in dispensation ya the Holy Spirit.
Alright, yeah.
So if you are not operating in the power of the Holy Spirit, you are operating in another foreign spirit.
Okay.
So utofauti utakuja hapa. Roho Mtakatifu ako na quality zake. Ni mpole, ni mtulivu. He's a spirit of freedom. The other spirit uses intimidations and fear. So pale ndio unaweza kuleta utofauti. Haya, nikumalizie story yangu ya huduma pale kuna kitu nataka tuone.
Okay, sawa. Thank you. Let's go back there.
So nimekuja na nimekuja, nimekuwa kanisani, nimeserve. My husband akaingia, akafanyika mzee wa kanisa, tukaserve.
Good.
Sasa na Mungu akaanza kuninenea, kuna ile preparation. Na niseme Mungu hata kuannounce. Kama niseme kama hii All Time TV. Wakati iliwekwa on air, ikakuwa launched, mlikuwa mmemaliza na mkajua ya kwamba kila mtu ataona All Time TV ita, you know, kuna mambo kadhaa, kuna cost ililipwa, kuna preparations zilifanywa, ndio ikikuwa announced watu wataweza kuipenda. Hivyo ndivyo Mungu huwa. Hawezi kukuannounce. Na kuna watu wako na mito mikubwa lakini hawagojei ile process.
Yes.
Sasa process inakuanga gumu.
Yeah.
Sababu if you are not careful in the process, you can be destroyed in the process. Unaweza
I think hapo kwa sababu ya mshirika mwenye ameokoka jana ama leo.
Yeah, kwa sababu unaweza sikia uko na mwito.
Aha.
Wacha nikimefika hapo nitapeana mfano wa Jeremiah 18 wakati aliambiwa aende kwa mfinyanzi.
Yeah.
Sasa mimi nikaendelea hivyo 2018, Mungu akanisaidia.
Yes. Good.
Okay, baadaye nilikuwa na hudumu tu na nyimbo na naenda makanisa na hubiri. Lakini 2018 by the grace of God, December 16 tuliweza kulaunch this ministry na my husband.
Good.
Inaitwa Beulah Worship Ministry International.
With Mr. Thuo now.
Yep.
Ah, that's awesome. Mr. Thuo, wherever you are.
We salute you.
Nazidi kuweka tick. Nazidi kuweka tick.
So hiyo yetu ni ya Mungu alituamrisha tuinue true worshipers. Hiyo sasa tunaendanga different churches, different cities. After corona tujakuwa so active lakini tunarudi, we are coming back again.
Yeah.
Ndio tuweze kuinua, sababu sometimes unaangalia katika watu wakiabudu unaona wengine ni entertainment. Sasa tuwasaidie kuabudu Mungu in truth and in spirit. Na Mungu wale ametuwezesha, tunashukuru Mungu. So lakini sasa the following year 2019, Mungu akaamrisha nikakuwa ordained as a pastor pale Ambassadors. Lakini baadaye Mungu alikuwa ameniita Kingdom Seekers. And all through actually I've been in MBCI, Mission to the Body of Christ International, na chini ya Apostle Kimani.
Good.
Since 2009.
Aha, 209.
Yes. Waliniona mahali nikiimba, wakapendezwa na uimbaji wangu, wakanialika, na kutoka siku hiyo tukaanza kufanya kazi in area of praise and worship among many other things, but mostly I'm in that area.
Si tunafikiri uliingia 2015.
Hapana. Ilikuwa launched 209, 208.
Aha.
So our very first mission was in Kakamega.
Aha.
Kakamega.
Okay.
So na tumeenda safari hizo zote to the glory of God, nashukuru Mungu. Sasa nikawa katikati ile Mungu ameniita.
Good.
Lakini sikuwa nimekata kauli kwenda, sababu mimi kwangu napendanga Mungu aniongoze. Kuna ile kitu inaitwa divine leading. Kuna vile Mungu amekuongoza. Kwa sababu wakati Mungu amekuongoza, hata kama mahali umeingia patakuwa pagumu, kuna neema wewe inakutosha. Sababu sio wewe ulijipeleka, ni Mungu. So nimekuwa pale. So 2019 nikajoin Kingdom Seekers hapa Thika Road. So hapo ndio na serve Mungu kwa sasa, to the glory of God. Na nashukuru Bwana kwa neema ambayo ametupatia kumtumikia.
Amen.
Ninaweza encourage mtu aliye mahali pale, we ambaye unaweza ona kama umefika mwisho, ni kama haujaitwa.
Good. Yes.
Nikwambia kwamba process ya ni kama vile nimesema ya mfinyanzi. Mfinyanzi hawezi chukua mchanga mahali popote kama pale kwa barabara na atengeneze nyungu. Kuna kitu inaitwa set apart, separation. Hiyo mchanga anaichukua anaiweka kando.
Anatoa maybe takataka zenye ziko na nini. Alafu baadaye kuna ile iye anaitenga. Akimaliza kuitenga, huwa anachanganya na nini? Na maji. Word of God is like water.
Oh.
Kuna wakati Yesu aliambia watumishi wake ya kwamba mumetakasika kwa sababu ya yale maneno ninawanenea.
Yes.
So ile maji, wewe na neno lazima mkuwe mmeshikana vizuri.
Oh my God. After being saved. Sasa umewekwa kwa maji.
Yeah.
Lazima mshikane vizuri mtengeneze kitu.
Na neno.
Oh, la, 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 la.
So after hapo sasa ndio tunaanza process.
My God.
Anaingia kitu inaitwa wheel.
Ehe.
Ni ile ya kuzungusha hivi ndio itoke shape.
Aya, hebu nikurudishe kidogo. Sasa unajua sasa ukituambia hivyo sisi tunaingia physical sasa. Lazima tuchungu.
Sasa kuna ile wheel anaweka hivyo ndio inatoka ikiwa nyungu, inatoka shape.
Yes.
So kila ministry iko na shape yake.
Ah.
Lakini hiyo nyungu haiwezi pika.
Ehe. Lazima ikauke pia.
Imetoka shape.
Aha.
Na watu wengi wakisikia niko na shape naweza hubiri, anarereboka.
Kwanza hapo ndio nilikuwa nataka unituguzie vizuri sana kwa sababu kuna mtu anasikia kama mimi, for example, my Reverend Daniel Gitahi nipe mahubiri pale. Nihubiri zaidi ya kwanza ya pili. Hata naona watu wanaamka na vita.
Nimeitwa.
Nimeitwa hata kuliko mchungaji sasa.
Ni vizuri kumaliza process.
Okay. Oh, process haikuangi imemalizika.
Ni vizuri kumaliza process. Haikuangi imemalizika. Sababu ikitoa hiyo shape baadaye itawekwa drying time.
Okay.
Ana dry na jua inatoa bubble. Sasa hiyo bubble ndio inatoa, inaitwa particles, impurities. Unapata ya kwamba maybe ulikuwa na hatred. Sababu katika utumishi lazima upende watu wa Mungu.
Oh. Ha, ya. Sasa umeanzia kuingia kwa ile laini sasa ingine mzuri.
Utolewe bitterness, utolewe hatred, utolewe tamaa kwa process.
Ehe. So still in the process. Aha. Wow.
Alafu baadaye utakawishwa na moto.
Sasa hapa kwa moto I think this is the awareness ulizia swali yenye ilikuwa imenikujia vizuri sana because I believe I'm sorry to say this, but lakini hakuna haja ya kusema sorry kwa sababu hiyo wengi hawamalizagi hapo kwa moto.
Lakini na wewe ukimaliza process ya moto, utapika anything.
Oh,
Hata ukiwekelewa masaa 10, you have the capacity.
I like this.
Process huwa inatupatia capacity ndani yetu.
Okay. So wewe utakuwa mpaka na ile kitu.
Okay, I'm not in a position to condemn anybody.
Good.
But what I will say, mimi huwa napenda hata wenye wachungaji walitulea kiroho walikuwa wanatupeleka hizo process.
Yes. Yes.
That's why inafanyika deaconess, elder, senior elder, associate pastor, pastor, tunaendelea hivyo hivyo.
Yeah. Ehe. I tell you. Ehe.
So hizo ni process za ukiingia kiwango unatafuta Mungu, sababu nayo high levels, high levels.
Okay.
That's unaona mtu, sababu katika any category Mungu amekuita utajaribiwa.
Aha. Aha. Kwa hivyo ukienda kwa section fulani,
So ukijiita apostle utajaribiwa na apostolic grace hiyo.
ui.
Kama hauna content na hauna capacity, unaondolewa.
Kuna mtu ako pale anajiita mchungaji, anajiita apostle. Na maybe hakuwa ameelewa.
Anajiita ama ameitwa.
Sasa tuseme tu ile ya kujiita, kwa sababu akuitwa yeye ako na confirmation mzuri ya Mungu.
Okay.
Hasa kama Mungu mwenye anajiita sasa, yeye anajiita a pastor, apostle. Which kind of the word na wakati wetu umeenda kabisa. Neno gani unaweza mwambia at least?
Mimi naweza mwambia ukiona akisikia hiyo maybe ako na mwito ndani yake. Ile kitu kizuri agojee process. Akubali tu. Akubali tu. Sababu hata ukiangalia the apostles wangejiita majina makubwa, si wanakona Yesu every day, si wana perform miracles. Lakini tunaona process yao mpaka wamepokea Roho Mtakatifu ndio wanafanyika. So Yesu amewaleta kaita katika ile process. Ile anaita akina Peter, anaita akina John, anawaambia I'll make you. Hiyo making it's a process. I'll make you fishers of men. So hiyo making ndio process ambayo mtu huwa anapitia. Mungu anakuunda. Alafu vipawa za Mungu hawezi kukuaminia kama hauna ile capacity.
Amen.
Zinaweza kuwa ndani yako, lakini kuna neema ya kuzichimbua. So as you grow zinachipuka, as you grow zinachipuka, as you grow zinachipuka.
Oh. Wow.
So kama hutapata ile process, unaweza one person was saying Mungu alikuwa anamfunza. Our apostle anatuhubirianga about learning from the natural. Akasema alipata butterfly moja akiwa amekaa chini. Sasa si butterfly iko na ile process, itakuwa larva, ikuwe pupa, ikuwe sasa adult butterfly sasa ya kufly, iko na makala mazuri.
Good, yeah.
So katika ile pupa ikitoka, akaona vile ina struggle. Akasema acha niisaidie, acha nikate hii kitu ya nyuma ya pupa, butterfly itembee. Alipoikata, after some time ile butterfly ilikufa. Mungu akamwambia haungeisaidia, ungekubali, kwa sababu kuna ile process vile inajifanya hivi ndio inaendelea ku grow wings. So wakati wewe umeikata, umekata part of life, part of the process. So baadaye unapata ya kwamba ile butterfly imekufa. Usikubali kutolewa wakati wako haujafika. Na mimi naweza sema hivi, sababu tuko wengi na nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu na nawaheshimu. Na nawaheshimu sana sana sana. Mtu yote ambaye ameitwa na Mungu. Sometimes katika ile process unaweza kuwa, sababu ukiwa na kitu na ukiwa na mwito ukikusumbua watu hata hawakuelewangi.
Wanashinda kwa huyu mtu nini bana eh?
So in the process unaweza kuwa bitter or you move out. But I wish ungekaa mahali pale utoke wakati wa Mungu.
Wow. That is Pastor Ann Thuo all the way from Kingdom Seekers. Tunaitaga Thika Road. Hatutaki kuita Githurai, Thika Road. Unajua Thika Road iko na neno, iko na jina pale.
Ni Thika Road. Amen.
Na najua wakati wetu umeenda kabisa pale na ambapo najua most we have a lot of questions in our mind. Na mi kuna kitu tu nasikia tu nimuulize kwa sababu I understand. Yeye ni mchungaji na uko pale kanisani na umezidi kulea watoto wengi pale. Acha nikuulize tu just a common question. How do you solve conflicts when it comes to the washirika and you now? Conflict in churches.
When it comes to conflict, one thing I've come to learn, imenisaidia, that we have different personalities. Kuna mtu aligawa personalities za wanadamu, maybe aligawa nne kulingana na uwezo wake. Kuna tunaitanga sanguines, kuna tunaita choleric, tunaita phlegmatic, au wote. Mimi kudeal na conflict, kuna mtu kuelewa kwake ni anaelewa polepole. Kuna mwingine anaelewa haraka haraka. Sanguines, they make a lot of mistakes, lakini mioyo yao haibebangi kitu, sababu wao ni watu wa haraka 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 haraka, so huwa nakwaza wengi. Na kuna mwingine phlegmatic, they are slow learners but they are very perfect. Ni very rare akukosee. Kuna vile anaenda polepole, anaenda polepole, anaenda polepole. So hao watu wote tuko na wao katika nyumba ya Bwana. So nikijaribu ku deal conflict, naangalianga from the angle that you're coming in, na tunaangalia mtazamo. Kuna wakati mmoja tulikuwa tumeenda team building, na mwenye alikuwa anatufunza akawa ameandika letter 9, lakini akaweka watu upande ule na wengine upande huu. So wenye walikuwa upande wa 9 wakasema, wakaulizwa, mnasema ni mnaona nini? Akasema tunaona letter, this is number 9. Nao wale wakauliza mnaona nini? Tunaona 6. So ikawa ni mvutano. So akawaambia hizi ndizo vitu zinaleta conflict in the church. You are supposed first to come to my side. See how I see. Utaona 9. Na mimi nikikuja upande wako nitaona 6. So if we all look from the same angle, tutasolve conflicts.
I like that wisdom. I like that.
Yeah.
I really like that. Now, najua sasa wakati wetu umeenda kabisa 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 kabisa. Na najua bado kuna watu wananiandikia na sasa wakati imeisha na hatujasikia tumenyotoka. Mungu akitujalia atamfungua tena na atakuja mahali papa hapa katika All Time TV, na tunashukuru sana. Swali tu ya mwisho tunaweza penda tu kumuuliza tu kwa sababu wachungaji wengi, kuna wachungaji maybe mwenye alifungua kanisa mwaka huu, mwingine amekuwa na challenges of selecting leaders. How do you select leaders in the church? How are you supposed to select leaders? Generally too.
Selecting leaders is kind of tricky, especially when you have a new church. So maybe unless wale umelea na wao, lakini ukianza kanisa unajua unaanzanga bila mtu.
Okay.
So you accommodate everybody that is coming. But as I said, with the spirit of God, uta identify mtu mwenye ako na a spirit of leadership, alafu umfunze, umulee, umwonyeshe njia.
That's awesome. Lakini najua obvious before tumalizie, najua kuna neno lilikuwa umesema leo. Leo nikifika pale katika All Time TV kuna neno ningetaka kuambia mtazamaji wetu siku ya leo. Lakini before tufikishie hapo, you are a married woman. Mr. Thuo is there. Na Mr. Thuo, hi. Unajua ni vizuri kusalimia mapema.
Maybe anachukua mkono hapo anasema
Ni mzuri atuandikie pale kwa SMS yetu. Now, kuna mama ako pale. Kuna watu wamepitia mambo mingi. Pastor, acha niseme tu hivyo. Na kuna mama mwenye ako pale, asikia pale imefika sasa, I'm down. I don't think I can serve this God again. I don't think I can move on. Kindly kupitia tu kwa ile kamera yako.
Naweza sema hivi. Wewe ambao umefika mwisho kama mama, one thing that naambianga wa mama, kama Mungu amekupatia huyo mume, kitu cha kwanza nataka ujue maisha yako ni ya thamana kubwa. Mungu alikuumba kama mama na ako na kusudi kama na wewe kama mama. Kwa hivyo watu wengi ambao wanakufa moyo na especially watu wenye wanajitoa uhai ni kwa sababu wanafikiria maisha yangu imefika mwisho, kama my husband atanikataa ama my husband atanikosea. Lakini kwanza ukiheshimu Mungu muumba aliyekupatia uhai, utaweza kuheshimu huyo mume wako na utaweza kuchukua udhamana wa maisha na udhamana wa ndoa. Nikwambie, ndoa Mungu alituleta pamoja kwa sababu gani? Kusudi la Mungu la kuunganisha watu, it is to bring and to raise a godly offspring. Na katika kila jamii there is a divine assignment from God. Mungu hakutuunganisha tu hivyo. Kama mimi niseme na Mr. Thuo, tufurahie maisha. Hapana. There is a God-given assignment we are going to fulfill as a family.
Wow.
And God honors families. God honors families. Siku moja nilikuwa mlimani, Mungu alininenea. Na hiyo kitu ilisaidia sana hata wakati naongelesha familia, especially wa mama na nini, and especially when you are praying, wakati tumeitwa kuombea jamii. Nikakuja kujua ya kwamba kila jamii, ukiangalia kama the 12 sons of Jacob, tuangalie like the tribe of Judah. Judah alipozaliwa na mama yake aliitwa Praise. Alimpeana kwa Mungu sababu wale watoto wengine watatu alikuwa anataka ku praise the husband. Na sio vibaya ku praise your husband. Actually we are supposed to praise them. Kwa sababu they are our authority. They are our priest in the house. Hata kama ameokoka, hata kama hajaokoka, aheshimiwe. So hiyo ingine nikaona ya kwamba Judah tribe yake ilikuwa ya kutoa kings. So sometimes the enemies fight the purposes of God katika marriage.
Amen.
Lakini ukijua purpose yenu, na huwa naambia watu, angalia jamii yenu, Mungu amewaita kufanya nini. Wengine wameitiwa, unapata jamii wamebarikiwa na biashara. Wengine wamebarikiwa na priesthood. So watu wakiomba, unaona maombi, kuchochea katika maombi, hiyo jamii itasimama.
Wow. So families with prayers.
Kabisa.
Result itakuwa perfect.
A family that prays together stays together.
Wow, I really like that. Asante sana, asante sana, asante sana Pastor. And unaona watu wamekuwa wengi sana. Na acha nirudi tu hapa kwa SMS. Blessed. Salimia Pastor Ann Thuo sana. Tulihubiria mafefe na mafefe kabisa na Reverend Gitai. Huyu ni sister yake Pastor Eunice akiwa pale Joro. Alikuwa among those wenye alikuwa anahubiria. But na yeye Pastor Ann alikuwa anahubiria ka Mufiro, mufiro, mufiro kahawa.
Kahawa.
Acha Kitu tunaita mufiro.
Weta mufiro.
Hello, Videza from Elementaita Nakuru. Pastor Ann, we love you and some of us look at you.
As our mentor. What? You can hear that? Okay, sawa, hiyo tutaiangalia. Haya, Mike kutoka sijui, oh, okay, sawa, nitaiangalia ni aje. Thank you very much. Tukiingia pale kwa All Time TV pale kwa nasoma tu kadhaa after tutarejea tu pale ili Pastor Ann Thuo tuombee. Tafadhali kubali ni leo tuombewe na Pastor Ann. My senior Mr. Kimani wa media hapa CFF Don unasema, "Pastor, your ministry blessed us so much." Haya, Pastor Kwera all the way from CFF Kino anasema God took us some of us from far. Be blessed unto the servant highest creator. Thank you very much. Unaitwa Pastor Kwera. Kinigoini kijana wa church anasema Ruai well represented. Anthony Gathogo pamoja na sisi. Beatrice Blessing pamoja na sisi sana. Anasema tukusalimie sana Pastor Ann Thuo. Haya, Gaschao Mother anasema Pastor Ann Thuo tunakupenda sana. Oh my goodness. Mtumishi Moses all the way from CFF Imara Daima anasema amen. Esther Degwa, praise God. DJ Eunice salimia Pastor Ann Thuo. Zote anasalimika tu hivyo tu, tunaendelea. Haya, Kiama Miracle.
Salimika.
Kiama Miracle na alikuwa ameniambia. I think ni huyu.
Kama Miracle ni is our member in our church.
Niko miona pahali anyway. Haya, salamu mingi. I'm proud of my pastor. Thank you very much. Walosukunje mko wengi sana. Mimi siwezi kawasoma wote by the nikianzia kuwasoma hata kwa pale kwa Diogenes Miriam Wakene na wana Blessing Beatrice, Grace Kongo, Marusi Madhaga, Cecilia Nyokabi, Joyce Mwihaki, nyinyi wote pale popote mulipo, kwenye mmecomment, wenye walikuwa to watch, they didn't have a chance to write their text. God bless you so much. Tunashukuru. Na mwingine anasema on point Pastor Ann Thuo, looking hey we Jesus. Ne, thank you. All the need to. Tunashukuru sana kwa sababu tumekuwa pamoja na kuna pale nilikuwa nataka tuingizie kidogo, lakini kwa sababu ya wakati wetu labda sasa atu promise kama atakuja siku nyingine akipatikana, kwa sababu tunajua yeye ako na mikakati mingi sana na ako na mambo mingi sana na mambo imekuwa mingi, so yeye atatuelezea tu hapa hapa tu kama ataweza, ama wakati mwingine anaweza tutumia message atuambie kama atakuja, na kwa sababu tunakuja kuna part tulikuwa nataka kusikia sana sana. Kuna mtu amenikaribia somewhere. Ukiona watu wameandika mambo zingine hapa, I know kuna mtu ameanzia kupata hiyo kitu ya kuongea. There's some people who normally talk with them, tulikuwa tunaongea nao mchana concerning some issues, na nimeona hapo venye tu siwezi kasoma on air. Watu wengine wanasikia kitu sasa hapo ameguza ni hapo. I will show you some of them. So far so good. Naitwa MC Julius na nataka kupatia Pastor Ann atuelezee kanisa iko wapi, venye tunaweza mpata. Kuna mtu ako pale anasikia sasa naweza mfikia namna gani? Nasikia mimi huyo ndiye naweza kutoka kuitirira kumwagilia mambo yangu yote.
Kuiturura, kuiturura.
Yes. So kindly karibu sana Pastor Ann. Utaangalia kwa hiyo kamera tutuambie kanisa iko wapi, tunaweza kupata aje, ama bibi iko na kuanga na service ya 111.
Thank you.
Ni sawa tu. Tuko
Yeah, thank you so much MC Julius hata kwa kunialika hapa.
Yes. Karibu sana.
I honor the grace of the man of God.
Amen.
Pastor wetu Gitahi is my friend and also kwa familia tu hivyo tunashikana kwa utukufu wa jina la Bwana.
Yeah. Amen.
So ningependa kusema ya kwamba tuko pale Thika Road, Kingdom Seekers. Tuko na ibada zetu mahali pale, lunch hour zetu tunazifanyianga pale chini pale Githurai above Stanmart Supermarket. Lakini Sundays tunafanyia hapo kwa Big Tent, hapo kwa bridge ya Crescent City. Uko karibu sana sana sana. Thursday tunakuanga na miracle service nzuri sana, unaweza ingia mahali pale. Unaweza nifuata katika mitandao ya kijamii, Pastor Ann Thuo kwa Facebook na bado kwa YouTube unaweza enda pale usubscribe my songs na itakuwa ni baraka kubwa.
Wow.
God bless you.
Kuna mwingine anaulizia, sasa je, tunaweza mpata kupitia kwa nambari ya simu hata kama ni ya PA?
Unaweza nipata katika hii namba 0722 42 47 22.
Aha. 0722 42 47. Wow.
Hiyo ni namba yangu na sio ya PA.
Wow.
So and in case upige, sababu unasikia tuko katika huduma, naweza kuwa katika maombi, naweza kuwa niko katika kuhubiri. So kama sitashika simu, unaweza SMS.
Wow.
Uniambie wewe ni fulani, it will be very easy for me to reach out.
Wow.
Sababu sometimes unapigwa simu nyingi unashindwa kurudisha. Lakini mtu akiwa na jambo, kama sitaweza kuchukua simu yako, just write an SMS ama enda kwa WhatsApp, patiana story yako hapo na mimi nita respond.
Wow.
Yes.
That one I can confirm.
Thank you.
Aya, sasa naomba utuombe na umesalimiwa na Kirima wa Thugunui.
Oh, nimemsalimia pia.
Amekusalimia sana. Tuombe tu.
Sasa asante, wacheni tuombe.
Yeah.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa wema na fadhili zako, kwa upendo wako juu ya maisha yetu.
Yes, Jesus.
Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kuitwa katika hii show. Mungu wa majeshi, ninaomba ya kwamba wale wote wamesikia sauti yangu, maisha yao yakabadilike, Mungu wetu. Wale walikuwa wamefika mwisho, ninaomba Mungu wa rehema, uwapatie a new beginning, oh God. Walikuwa wamekuwa wakikugoja Bwana katika hali tofauti tofauti. Baba, ninawaombea kwamba Mungu wa mbinguni watembelee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyetuacha, Mungu unayetujali na kutupenda. Kwa hivyo nakabidhi watazamaji wote mikononi mwako, kutana na kila hitaji ya maisha yao, kutana Bwana wa majeshi na maombi ya mioyo yao na matamanio ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Julius, o Mungu wetu, na hii show ya Safari ya Utumishi na any other program in this TV, oh God.
Yes, Jesus.
Ninaomba ya kwamba neema yako itazidi kuwa juu yao wanapoendelea Bwana Mungu wa majeshi kunenea watu wako na kupeperusha Mungu wa majeshi ETV Bwana. Naomba kibali na neema, wasongezee mipaka 2023 na uwapatie ushindi, maana wewe ni Mungu. Twakutukuza maana wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen, amen, amen. Thank you very much, our viewers, wherever you'll be watching us from. God bless you so much. Tupatane siku ya Sunday katika Safari ya Utumishi. Na Bartimaeus, kesho tunapatana wewe kama kawaida kutoka Monday to Friday, 3 p.m. to 6 p.m. katika kipindi chetu tunakipenda kabisa cha Shekinah Show.